Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea moja kati ya story ambayo ilikuwa inamuhusu Karima Story, mzee wa mastori yake ya town na Shilole. Kwa kweli ni gumzo kubwa ambalo linaonekana linatapakaa, watu wamedondosha komenti zao tofauti tofauti, watu wana maoni yao ya kutoka moyoni mwao na nini na vitu kama vile. So tumekusogezea hiyo story kutokana na kitu ambacho kakisema Karima Story kwamba right kama Uchebe, yani kwa hii situation ambayo ipo kati ya Shilole na Uchebe, kwamba Uchebe ndio anaonekana kwamba moyo wake bado ni mgumu mpaka kuitikia salamu ya Shilole mbele ya media, mbele ya Watanzania, mbele ya watu milioni ngapi?
Milioni kama 60 hivi naelekea na 70.
Milioni 60. Eh? Uchebe kamkana kakana salamu ya Shilole mbele ya watu milioni 60. Kwa kweli ndio maana Karima Story sasa akaja akasema kwamba right, kumbe Uchebe akilegeza kamba akamsamehe Shilole basi anaweza akarudiana. So comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Sisi tukaona why tusikusogezee mwanafamilia, kwa nini tujisomee sisi wenyewe alafu wewe tukuache nyuma? So tukaona ni bora tupite nazo tuje tukusanue na wewe uweze kutambua. Huyu hapo wa kwanza kabisa anasema kwamba huyu ndiye mwanaume sasa unazunguka kumchafua kwenye media alafu unamsalimia kinafiki. Na mkubali sana Uchebe, dume la mbegu. Kwamba tunazunguka kumchafua kwenye media.
Kumchafua kwenye media.
Unajua design kama hata Uchebe anapokuwa anafanya interview anasema kwamba bwana, unajua Shilole anazungumza kama anazungumza, wacha azungumze, mimi wacha ni mstiri ya kwake.
Ni mstari ya kwake.
Unaona kama yeye ameshindwa kunistiri duniani, basi na mimi ngoja nistirike wapi? Mbinguni.
Mbinguni, ni kweli.
Yani Uchebe yeye anakuwa analenga ya kesho zaidi, kwamba nikimsema hivi nitakuwa tu nimemchafua, napata faida gani?
Ya, kwa sababu unajua faida gani?
Eh?
Unajua of course, unajua tunasema kwamba tumeshasikiliza pande moja. Tumepata yani Shilole walimsikiliza, lakini huenda kuna vitu ambavyo viko nyuma ambavyo sisi hatuvifahamu. Ambavyo nani huyu hapa Uchebe alivipitia, anavifahamu kuhusu Shilole kwa sababu ameishi miaka mingi. Kwa hiyo naye akisema kwamba afunguke, maana yake Shilole
Ndio maana anasema kwamba hivi ya heri ni machache, ya shari ni mengi.
mengi. Umeona?
Yani Uchebe ana mambo, anasema mabaya ni mengi kuliko ya heri.
Uchebe ana mambo hatari. Kuliko ya heri yale mazuri. Kwa maana yake huenda kuna kitu ambacho ni yani kakipitia kwa Shilole. Kwa anaamua,
Alafu anamuona Shilole labda anaongea tofauti, anaumia.
kwa sababu unajua sasa kwa mfano kama mshikaji wake na Shilole Baba Levo anaposema mtu yule alikuwa hana kitu chochote kandi, unajua hadi garage zile spana zile ni za Shilole kafanya. Sasa unajikuta wanamuongea kwa sometimes unakuwa wewe tena baadaye ukaja kumsalimia mtu kama yule umemchafua kila media.
Anachukia.
Msikia poa.
Huyu hapa anasema kwamba kabisa, anasema kwamba ni kweli kabisa, salamu ni mwanzo wa kutakiana amani. Sasa mtu kama anakuongelea vibaya, anakudhalilisha, alafu eti akikuona anakusalimia, wewe si unafiki? Mimi siwezi kabisa kuitikia salamu za kinafiki. Kunaweza kwamba kabisa dia kumzalilisha, kamzalilisha sana, alafu mie ningekuwa upande wa Shishi kama zile picha zingekuwa mpya, lakini anasemaje huyo? Anasema kwamba kabisa dia alimzalilisha sana, alafu mie ningekuwa upande wa Shishi kama zile picha zingekuwa ni mpya, lakini alisamehe wakati kamchoka, ndio akaamua kufanya fimbo kila endako anamzalilisha, inauma sana.
Okay. Yeah.
Ya huyu nimemuelewa huyu, japokuwa kaandika kwa kubananisha mno.
Okay.
So anasema kwamba yeye bwana angekuwa upande wa Shishi right, kama zile picha ambazo aliziposti zingekuwa ni current, unajua zile
Zingekuwa ni mpya. Yaani manake kama tukio limetokea hiyo siku ameposti. Alafu ndio kaja, yani ndio kafanya kile kitu. Lakini hiyo siku alikuwa za zamani ziko store zishatunzwa kwamba sasa amefikia point amechoka, anataka amove na maisha yake, akabidi apost zile picha za zamani, ikaonekana amepigwa.
zilikuwa ni za zamani na alikuwa ameshamsamehe.
Alafu kumbe alikuwa amepigwa sawa, alikuwa amepigwa lakini alikuwa hajaumizwa kiasi hicho kama alivyo zile picha zilizokuwa zinaonyesha. Ile mapigo ni ya zamani. Unaona?
Sasa huyu hapa mwingine anasema kwamba maidia, Uchebe ni binadamu kama mie na wewe pia, una nyongo, sio mtume, dhambi lazima awe nazo. Okay, anasema kwamba Uchebe pia ni binadamu.
Okay.
So sio mtume, dhambi lazima awe nazo, ana nyongo kama alivyo binadamu wengine, hawezi kukwepa dhambi zozote zile.
Mwingine
Unajua muda mwingine mtu unaweza kuwa na hasira, unaweza ukachukua maamuzi, watu wakaanza kusema mbona huyu ni mtu wa dini sana nini, lakini ni binadamu, anachukia, inafika muda mwingine anaona siwezi kuvumilia.
Yeah, mbona? Kabisa. Hata Yesu alichukia, yaani baada ya kukuta mle kanisa, mle kwenye hekalu la Mungu na watu wanafanya biashara, alichukia akaanza kurusharusha yale majitujitu mle. Kwa hiyo binadamu sasa, kama binadamu kama Yesu alifanya kile, je, si binadamu?
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mi simfuatiliagi huyu mama toka alivyomzalilisha Snura, nikamwanifollow kabisa kwenye IG yake. Kumbe jana aliongea mengi hivi hadi mambo ya boxer. Du jamani, kwani kumnunulia mwanaume wako ni kosa? Wanawake wengine bwana, ipo siku utasema Uchebe anakibamia, ushindi kusema hivyo. Wanawake wengine pia tujifunze kupitia huyu mama, si tabia njema kabisa walai.
Kabisa.
Kumbe jana aliongea mambo mengi eh?
Mengi sana. Ndio maana ile alikuwa ile akwambia mimi ndo nimempeleka sehemu, namwambia huyu hapa ni nani? Huyu ni msanii fulani, hii ni klabu fulani.
Kwa anasema alimnunulia hadi boxer.
Nguo mpaka za ndani namnunulia, sina fanyeje. Sasa inakuwa sio vizuri. Sasa ndio maana Uchebe kama alisikia, na mimi naamini alikuwa hajasikia, alikuwa asikilizi kile kipindi. Au kama alikuwa anasikiliza, ndio maana ni sababu ya kufanya yeye asifanyeje, asiweze hata kuitikia salamu yake kwa sababu ameongea mambo mengi sana. Umeona?
Okay, huyu mwingine anasema kwamba anavyofanya Uchebe inapaswa wanaume wote wenye msimamo wawe kama hivi. Uchebe anasema kwamba awe kama huyu Uchebe kwa kumsikiliza alikuwa hapendi matendo ya Shilole, ndio maana akasema ala angemdumisha baa ingefungwa.
Angemdumisha
Angemdumisha baa ingefungwa.
Da, leo.
Hapo maana yake nini?
Angemdumisha baa
ingefungwa. Anasema kwamba anavyofanya Uchebe inapaswa wanaume wote wenye msimamo wawe kama hivi, si ndivyo?
Okay.
Anasema kwamba ukimsikiliza Uchebe anasema kwamba alikuwa apendi matendo ya Shilole, ndio maana kasema ala angemdumisha baa ingefungwa.
Okay. Baa ingefungwa ndo.
Mwingine akisema kwamba Uchebe kafanya vizuri sana. Wewe ugomvi wenu kila siku kwenye media kumsema vibaya mtu sio vizuri. Kuna sasa kwamba binafsi mimi naona Shishi bado anampenda sana Uchebe, basi tu. Kuna sasa kwamba shingo ya Shilole inazunguka kweli baada ya kusikia sauti ya Uchebe.
Alikuwa
Ameshikwa design kama ameshikwa bumbuazi.
Alishtuka.
Kuna sasa kwamba jamani, kwani shemeji yetu sasa hivi anajikuta nani? Nyodo zote za nini? Alafu Shishi hasira zimemwishia, shemeji ndo kawa mbogo sasa.
Kweli. Akachukia kulingana na interview ambazo zinakuwa zinafanywa. Ndio maana hata Harmonize aliweza kuchukia kwa kumuona Jackie anakuwa anaenda anafanya interview na anakuwa anaongea hivi, anasema ni shaga kaushia, alafu yeye ndo anakuwa anaendelea kuongea. Basi ikabidi na yeye aje alipue, akaibuka ya kuibuka. Sasa ipo siku huenda na yeye Uchebe atafikia point atachoka hizi interview ambazo zifanya Shilole, alafu naye atakuja afunguke ya kwake.
Atakuja afunguke mengi mazito.
Na watu ndo mtakuja tuanze kumuona Shilole, kumbe Shilole kumbe alikuwa hivi, Shilole bana anazingua.
Anazingua. Kuna mwenye anasema kwamba wanawake bwana tunakuaga na hasira zisizokuwa na msingi. Alafu mwisho wa siku aibu inakuwa yetu wenyewe. Asingembwata kama alivyombwata Uchebe lazima angeitikia salamu, lakini kwa kuwa aliona kumbwata kubwata bwata ndio kila kitu, mwisho wa siku huwa iko hivi. Hasa anatoa salamu ya nini kwa mtu ambaye kashamtanga kila kona, kashamtanga au ndo kashamnanga. Anasema kashamtanga kila kona, ndio maana na yeye hajapokea. Hata ingekuwa ni wewe usingepokea. Wanawake badilikeni. Kuachana na mtu sio mpaka utangaze mabaya yake. Hakuna mabaya pasipo mazuri. Sasa hapo Shishi kashakumbuka mazuri, mdomo, shingo hadi sura inaonyesha jinsi gani bado ana upendo kwa mmewe. Japo kamtangaza sana kila kona, lakini hajasikia mwanaume anamtangaza neno hata moja. Kumtangaza mkeo mitandaoni sio kwamba Shishi hana ambayo yalikuwa yakimuumiza Uchebe, lakini kwa kuwa Uchebe ni mwanaume, yani mwanaume haswa, yeye kimya tu. Hata wakijaribu kumchokonoa vipi hasemi chochote. Huo ni wanaume. Wanawake tubadilikeni. Kutangaza matatizo ya mmeo sio suluhu sana, ni kumdhalilisha tu. Sasa ona sasa kinachotokea. Ni ujumbe mzito ambao watu wameamua kudondosha. Kuna sasa kwamba inauma sana, ila Wanyakyusa wanadharau sana. Kuna sasa kwamba Shishi bado anampenda sana Uchebe wake. Kuna sasa kwamba Shilole hasira zimemwisha, sasa mwanaume anatamba dadeki. Kuna sasa kwamba mtu wa dini haitikii salamu kweli, mbinguni mtapasikia tu. Kuna sasa kwamba tatizo la Uchebe, damu ya Kihaya na Nyakyusa imemshamchanganya. Hayo ni mambo ya mashabiki ambao wameweza kudondoka komenti zao. Unaona maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.